Asante Mheshimiwa Malulu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary na kiongozi wetu wa Bunge Spika Wetangula na wananchi wa hapa Mulembe Vosi. Mulembe Vosi. Naitwa Kimani Ichung'wah. Kwetu ni huko Kikuyu, Kiambu County, pale Mlima Kenya. Na nimefurahi kuja kuungana na ndugu yetu Farouk na Mheshimiwa Naibu wa Rais na viongozi wengine kwa hafla hii ya shukrani kupitia kwa makanisa ambayo Farouk ni patron wake. Na Mheshimiwa Farouk, ni vizuri kuwa patron wa makanisa. Najua wakati ulikuwa hapa ulisema kuna mapatron, hata iko patron ya maandamano, na wewe umeamua usiandamane kama sio maandamano ya Palm Sunday ya kanisa la Katoliki, na tunakushukuru na ndio tumekuja kukushikilia na watu wa eneo hili. Mengi yamesemwa Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa hivyo sitakuwa mwingi wa maneno, lakini jua jana na nimesikia Mheshimiwa Beatrice akisema ya kuwa watu wamepora mali kwa maduka mpaka wamemaliza huko Kisumu, sasa wameanza kupora maiti kwa mochari. Na umesikia Mheshimiwa Waziri wetu wa barabara akituambia yale yanatendeka, mpaka wawekezaji wanahama kutoka Kisumu, wanatoa uwekezaji wao Kisumu wapeleke sehemu zingine. Watu wanaharibu mabarabara, na wale wanaofanya hayo, yule anaowaongoza anawaambia anawaongoza waharibu mali, wapore mali ya watu wengine, watoto wa mamama na wazee wauawe kwa maandamano kwa kisingizio cha gharama ya maisha na kufunguliwa kwa sava. Na spika wangu ambaye ni wakili shupavu, huyu Papa wa Roma, na ni Mkatoliki mwema, kwa hivyo husema ukweli vile ulivyo, atakwambia pale Supreme Court tarehe 31 mwezi wa 8, hiyo sava wanauliza ifunguliwe. Supreme Court iliamrisha ifunguliwe, ikafunguliwa, wakakagua na wakatosheka na yale yaliyokuwa ndani ya sava. Sasa wanaambia Rais William Ruto na naibu wa rais ati wafungue sava. Na nimeona wengine wakiandamana Nairobi, wengine wako uchi, wengine amevaa tu suruali, ameandika huko nyuma fungua sava. Sasa nikajiuliza, hii Mheshimiwa Naibu Rais, hii sava unaambiwa ufungue ni hiyo watu wako na suruali wanakuambia ufungue sava? Na rais, na wewe ni mtu wa kanisa, huyu naibu wa rais ni mtu wa PCEA. Rais wetu ni mtu wa kanisa. Hizo sava hawa hawawezi kujua kufungua. Hawa wametuambia funguo walio nayo ni sava ya uchumi wa Kenya. Venye tutafungua uchumi, watu warudishe pesa mfukoni venye tuliwaahidi tukifanya campaign hata hapa. Therefore, Your Excellency, I just want to call out the hypocrisy of our friends that you can't be demanding that President William Ruto opens servers that were opened by the Supreme Court and you verified the results of that electoral process. That is the height of hypocrisy. You cannot be telling us, like the former Prime Minister was telling us yesterday. I saw him lecturing us on how democracy should precede development. And I agree with him. Democracy precedes development. But it is also true that for us to bring down the cost of living that you are asking us to do, there must be development. And development cannot be there if you become disruptive to our economy and destroy the economy that will be creating a means of earning livelihood for the people of Kenya to be able to bear the cost of living. And I heard him yesterday lecture our International partners and development partners, saying that they are quiet as their demonstrations are disrupted apparently. But we want to tell Mr. Odinga, the international community is not quiet. They are watching you as you slide our country into anarchy. The International Criminal Court equally is watching you as you slide our nation into anarchy. And since I heard you lecture our international development partners on the tenets of democracy, let me also educate you, sababu labda uzee imekuingia umesahau kidogo, the tenets of democracy. Anarchy is not one of the tenets of democracy. And you cannot be inciting the country into anarchy and lecturing the world about democracy. One of the chief tenets of democracy is the adherence to the rule of law, constitutionalism, and law and order. If you demand respect as a former prime minister, respect those who have been elected by the people of Kenya to govern our country and allow peace to prevail. Anarchy will only take you to ICC. Na nilisikia sababu siku hizi wewe na Uhuru hamtaki kuona nikiongea, na nitaongea ama ninyamaze? Niwaambie nisiwaambie? Najua nilisikia jana akisema ati, oh, walitaka kuniua. Wewe miaka yako hiyo yenye imebaki hakuna mtu anaweza kuua. Tumekuachia Mungu. Na tumwambie Raila, nobody is interested in your life. You are destroying your own life. Wewe mzee. William Ruto, Rigathi Gachagua, Musalia Mudavadi, Wetangula, Kimani Ichung'wah na wale wengine una shida ukitajataja ati tuna haja na maisha yako. Hatuna haja na maisha yako, tuna haja na maisha ya Wakenya wenye unaua kwa maandamano, vijana wenye wamekufa Kisumu, watoto wa wenyewe. Na wewe Raila huwezi hata tembelea hizo mafamilia, lakini una nguvu, una uwezo wa kwenda kumtembelea shamba la Uhuru Kenyatta kuangalia miti iliyokatwa na kondoo. Kondoo na miti ndio ziko na maana kuliko maisha ya wananchi kweli? Tumwambie tusimwambie? Wewe Raila, elewa vizuri, maisha ya kondoo ni muhimu, miti ni muhimu, lakini maisha ya watoto ya wenyewe wenye unaelekeza wakafe ndio muhimu zaidi. Mali ya familia ya Kenyatta ni muhimu kama mali ya vijana na wamama ambao umebomolea maduka zao Kisumu, kama mali ya wale watu wa Embakasi. Na najua wewe Raila, you are targeting specifically Kikuyu owned enterprises in the city of Nairobi because we did not vote for you. We want to tell you, as the people of Mount Kenya, we do not owe you anything, Mr. Raila Odinga. If you want to look for anybody who owes you anything, look for Uhuru Kenyatta. He is the one who promised you votes. Sisi tulijaribu kukushauri tukiwa na Rigathi na wale wengine, tukakwambia Mount Kenya huwezi pata kura. Kwa hivyo usitupunish na kubomoa biashara za watu wa Mlima Kenya eti sababu tulikataa kukupea kura. Heshimu mali ya watu wengine vile yako inavyoheshimiwa. Nilisikia Martha Karua akisema ati anapeleka sijui IG kotini sababu gari yake iligongwa kwa maandamano. Sasa nikauliza, wewe ni gari, wale wameuawa, wewe Martha Karua, 3 women who were raped by your goons in Mathare, watapeleka nani kotini kama sio wewe na Raila? And I want to declare today, Raila, Your Excellency, don't treat Raila Odinga with kid gloves. Asipembelezwe. Ako na bahati ni wewe naibu wa rais na rais muko kwa uongozi. Kama ingekuwa mimi, huyo mtu angeona. Huyo mtu ati ubomoe biashara za watu.
Uende ukapore mpaka maiti, unatoa maiti kwa sanduku, unatupa nje, uibe sanduku la maiti, unabomoa biashara za watu Nairobi. And Raila Odinga, we respected you as a father of democracy in this country, but you have since transitioned from a fighter for democracy to a hired goon. You are now a mercenary for hire, hired by Uhuru Kenyatta to try and blackmail a legitimately elected government by the people of Kenya. We want to demand that the government must now treat Raila Odinga as a leader of goons, as a leader who is leading hooligans who are maiming, raping, and looting people, not just in Kisumu, but also in parts of Nairobi. And they must be stopped. Wasimamishwe, wasisimamishwe? Wasimamishwe, wasisimamishwe? Na unajua ni venye tu tunapenda amani, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Sio ati hatuna uwezo wa kukusanya watu walinde mali yao, but because we value the peace of our country above everything else. That's why we exercise restraint. Hata kama juzi niliona wakienda ati kupigapiga factory yake ile ya gas na shamba ya Uhuru ati ili watuwekelee hiyo, na niliwaambia sisi sio watu wa kutishwa. Walituwekelea, hata huyu naibu wa rais walimwekelea mambo, akashikwa akapelekwa kotini, si ameachiliwa? Kwa hivyo msichoke mkivamia manyumba zenyu, na mjiulize Wakenya, kama Raila Odinga mke wake ako kwa ofisi siku ya Jumatatu, wafanyi kazi zaidi ya 100 wako kazini pale Spectre East Africa, na anakuambia wewe usifungue duka ati ni holiday. Kama kwa shule ya Peponi School ya Uhuru Kenyatta watoto wanasoma, na unaambia watoto wa maskini Kibra wasiende shule na wengine Kisumu wasiende shule. Na by the way, ni sehemu kidogo kidogo tu, na naibu wa rais, tafadhali zimeni hii maneno, sababu mlima Kenya yote hakuna maandamano. Ndio walijaribu ati wakivamia shamba ya Kenyatta ati watu wa Mount Kenya wataamuka waingie kwa maandamano, wajoin kwa maandamano. Watu wa Mount Kenya walichanuka. Watu wa Western, mumeona gavana wetu hapa Kakamega hayuko kwa maandamano. Kakamega iko maandamano? Watoto wanasoma, hawasomi? Si munaendelea na biashara? Uende Mount Kenya ni vivyo hivyo, hakuna maandamano, watoto wanasoma, biashara zinaendelea. Uende Northeastern Kenya hivyo hivyo, no maandamano, watoto wanasoma, biashara zinaendelea. Uende Coast hivyo hivyo. Maandamano sasa imebaki hapa Kisumu peke yake na pale Kibra na Mathare, and he is bringing goons ili kwenda kupora mali ya watu. That we want to tell you, Mr. Raila Odinga, you will stop. If you do not stop, government must use all legitimate force to stop you from destroying our country, destroying the peace and tranquility in our country, and destroying other people's properties. Kwa hayo mengi, nikirudi Nairobi nikiona huyo mzee ni